Kulikuwa kuna maswali machache kuhusiana na video tunazofanya. Video tunazofanya jamani, sasa hivi dunia iko kwenye social media, biashara ziko kwenye social media. Kila yani, kama una biashara afu hauko kwenye social media, ndugu yangu wewe bado uko karne ya ngapi huko zilizopitwa huko. Kwa hiyo sasa hivi business ni kuwa kwenye mtandao. Kwa hiyo na sisi kazi tunayofanya, especially mi, hii ni kazi yangu nayoifanya kuwatoa wanawake kwenye umaskini. Mradi wetu wa Wadada ni Mwanzo ambao unawasaidia kuweza kupata pa kuanzia. Na mambo mengine ambayo unaona nayaongelea yanayolenga kumsaidia mwanamke aweze kujitambua na kujiondoa kwenye umaskini na ukandamizaji. Kwa hiyo niko kwenye social media kwa sababu watu wako huko na wadada wengi wanaokuja hapa wanatuona kwenye social media. Kwa hiyo ndio sababu tuko kwenye social media na tutaendelea kuwa huko. Lakini pia kwa mtu ambaye ameuliza hili swali, najua alichokuwa anaogopa kwamba nikienda pale nitaonekana, nitarekodiwa. Na unajua kwa nini unawaza hivyo? Huyu ni mtu ambaye anaogopa watu. Sasa kama unaishi kwa ajili ya watu, wewe bado safari yako ni ndefu sana, utateseka sana kwenye dunia hii. Ukitaka kufanikiwa, na katika eneo moja kubwa ambalo nawasaidia wanawake, natamani kuwasaidia wanawake ni kuishi kwa kuto kuangalia watu watanionaje, watu watasemaje. Wanawake wengi wamekwama kwenye ndoa ambazo ni za ukatili, unyanyasaji, vipigo, kwa sababu wanaogopa watakapotoka jamii itawaonaje, ndugu zao wataonaje. Na wengine wanaogopa kuja Wadada Center kufanya kazi, hana pesa, hana kazi, lakini anaogopa nitakapoenda pale Wadada, nitaonekanaje, watu watanionaje? Sasa my friend, mimi mbona nafanya hiyo kazi? Mimi mwenyewe ndio nadili na hawa wafanyakazi wa ndani. Wewe unafikiri watu wengine wananionaje? Wanaona kama ni kazi ya kipuuzi, kazi isiyokuwa na maana, lakini unafikiri mimi najali? Sijali, kwa sababu kwangu mimi sio kazi ya kipuuzi. Kwangu mimi ni kazi kama kazi nyingine, tena ni kazi ya thamani, kwa sababu inalenga kusaidia na kuboresha maisha ya watu wengine. Kuna wanawake wengi, kuna wasichana wengi wamepita hapa Wadada Center, wamebadilisha maisha yao. Kwa hiyo mimi naiangalia very positive, ndio maana siwezi kuona aibu, siwezi kuogopa mtu anayedharau kimpango wake huko huko hanisaidii, yani habadilishi maisha yangu, hafanyi chochote kwenye maisha yangu. So kwa nini nijali anachokiona yeye au anachokisema yeye? Kwa hiyo ni sawa na wewe kwamba eti unaogopa ukija Wadada Center utaonekana, sijui utafanyaje. Huyo mtu anakusaidia nini? Wewe kama huna hela, huna hela tu. Uende Wadada Center, usiende Wadada Center, huna pesa. Bora hata aliyekuja hapa ameanza sasa hivi kutengeneza hela zake, ana uhakika, hana haja ya kumwomba mtu bukubuku, oh nitumie vocha, sijui nisaidie hiki, nisaidie hiki. Maana mtu kama huna kazi, huna biashara, wewe kazi yake ni ombaomba tu. Ni ombaomba, unaomba ndugu, unaomba wazazi, unaomba nani? Why? Wakati wewe ni mtu mzima unaweza kujitafutia hela yako. Kwa hiyo guys, wewe uliouliza hili swali, kwanza mimi ni kazi yangu. Ukitaka kuja Wadada Center ujue kabisa unaenda kwa Joyce Kiria ambaye kazi yake, biashara yake iko kwenye social media. Lazima niongee na watu, na watu sasa hivi wako kwenye simu. Watu wengi ambao wanaona kazi zangu sasa hivi tena sio wa kwenye TV wala sio wa kwenye redio. Sasa hivi kila mtu ambaye ananiambia nimeona kitu fulani, nimeona kitu fulani, ameona kwenye mtandao, right? Na sisi taarifa nyingi tunazipata kwenye mitandao. Kwa hiyo hata wewe nakushauri, una biashara yako hakikisha iko mtandaoni. Na mimi biashara yangu iko mtandaoni, kazi yangu iko mtandaoni. Unataka kuja kwangu uhakikishe ni mtu ambaye huogopi watu watakuonaje. Na kama bado unaogopa watu watakuonaje, wewe bado ni mtumwa wa fikra za watu wengine. Unaogopa maoni ya watu wengine ambao hawakusaidii anyway, hawakupi chakula, hawakupi pakulala, hawakupi chochote. Kwa nini unaogopa eti ukienda Wadada Center si watakuonaje? Huu ni mwanzo tu, it's a humble beginning. Ni mwanzo mdogo kama watu wengine wote waliofanikiwa wameanzia chini. Wewe unaogopa nini kuanzia chini? Kuanzia chini ni ndio mpango mzima na ni maisha ya kawaida na kitu cha kawaida. Cha muhimu wewe angalia inakusaidiaje. Wewe kwenda Wadada Center itakupa hatua gani? Hiyo ndio kitu ya muhimu ya kuangalia, na sio kuangalia hey, watu watanionaje, sio watasemaje, sio itakuwaje, sio itarekodiwa, sio itafanyaje. Jamani, kurekodiwa hapa it's a must, kwa sababu kwangu mimi ndio kazi yangu. Kama unakuja kwenye kazi yangu, kwa nini usirekodiwe? Lazima urekodiwe. Na unaficha nini kwanza? Unaficha nini? We ni jambazi, we ni mwizi, we ni kibaka, we ni nini? Unataka kwenda kufanya nini kwenye nyumba za watu kama unataka kujificha? Unataka kwenda kuwafanya nini watoto wa watu? Kwa hiyo kuna maswali mengi pia. Mtu ambaye anataka kuonekana wai, unaogopa watu just kwa sababu ya ubisho wako, kwa sababu ya ego, unajiona mimi labda nimeshasoma na degree kweli nikaonekana nafanya kazi ya ndani. Hiyo ego inakusaidia nini? Ndio inazidi kukufanya unakuwa maskini. Umekaa hapo kwa sababu ya ego, ambayo ego siku zote ndio adui mkubwa wa maisha ya mwanadamu. Ego, kujiona wewe ni bora sana, kuna kazi fulani huwezi kufanya. Ego ni adui na ni adui ya watu wengi, ni adui, ni ndio inasababisha umaskini. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya ego, kwamba nikienda kuongea na yule atanionaje, sio nikienda kufanya kile nitaonekanaje, sio nini, mimi am too good kufanya kitu fulani. Ego inaua, ego inaua.
So guys, nitaka tu nitoe ufafanuzi na kusema kwamba kazi tunazo kama zote, lakini kazi za ndani please. Maana naona vi comment comment, jamani hizo ni kazi gani? Si upite basi kwenye posti mbili tatu. Hii peji yangu ukipitia tu posti ya kwanza, ya pili, ya tatu umeshajua ni kazi gani. Kwa hiyo kama ukiona kwenye posti moja hujaelewa kazi gani, nenda kwenye posti ya pili nini, do your research. Sio unaona tu unakurupuka hapo hapo unatuma, jamani hii kazi gani? Pata muda wako utembelee, ufanye research. Nafurahiaga wengine wanasema nimekuona TikTok, naenda Instagram, naenda huku, anafanya research yake, naenda Facebook kuangalia hichi kitu kweli kipo, unaenda kwenye comment unaangalia pia, kwa sababu kama ingekuwa ni issue ya utapeli pia watu wanaandika kwamba jamani shaenda pale nimetapeliwa, nimefanyaje. Kwa hiyo fanya research yako kabla hujakurupuka tu na kunini. So ni kazi za ndani, tunaenda kuhudumia watu, tunaenda kuhudumia watu majumbani kwa watu, kwenye kazi za mapishi, kwenye kazi za usafi, kwenye kazi za kuangalia watoto, na tunalipwa pesa. Hizo kazi wengine mnafanya tu majumbani mwenu huko, na mnafanya hizo hizo, mko labda kwa ndugu jamaa, mnaishi. Si unajua Watanzania bado tunaishi sio kwa shangazi, kwa mjomba, kwa mamdogo, kwa nani, kwa nani. Yaani wewe unaona sifa kukaa kwa ndugu ambao hulipwi na unafanya hizo kazi za ndani bure, badala uende ukaajiriwe ufanye kazi ulipwe. Hiyo ni akili gani lakini? Jamani, sijui hata kama umesoma mpaka darasa la 7 au form 4, sijui unashindwa kupiga hesabu kwamba kwa nini nikae hapa kwa mama mdogo, si kwa mjomba, kwa shangazi nafanya hizi, au kwa mama, kwa wazazi nafanya hii kazi bure. Kwa nini mimi siwage niambie jamani, nimeshakuwa mtu mzima, ngoja mimi niende nikajipambanie. Oh, utateseka, utateseka. Si watu wana hizo fikra za kuteseka. Mwambie nikiteseka nitarudi, lakini na wewe anza kupambania maisha yako, anza kujijenga. Huo ndio mwelekeo mzuri ya kwa mimi ambaye nawashauri wasichana na wagaidi wanawake na kuwaelekeza maisha sahihi ambayo wanatakiwa kuishi, kujijenga kiuchumi, sio kutafuta mabwana kwanza, unaenda kupata mimba kwanza, huna hela, huna kazi, huna chochote. Tafuta pesa kwanza. Mimba ikija, bwana akija, chochote kikija, we una hela, unaweza kupambana na maisha yako. Kulisha, kama ni kulisha mtoto, kama ni kuishi, kama ni kodi ya nyumba, kama ni nini, utaweza hata wewe mwenyewe chakula chako. Kuna wanawake hawezi hata chakula chake, chakula yeye tumboni kwake hana. Why? Kwa sababu ya fikra za utegemezi. Alikimbilia bwana akijua bwana ndio kila kitu. Bwana kakutenda, kakuzalisha, kakutelekeza, haonekani, hapokei simu, hanini, hasikii nini, dawati haji, ustawi haji, popote haji, yani vurugu mechi. Kwa hiyo sasa hivi tafuta pesa kwanza, na katika kutafuta hela usiangalie watu watakuonaje. Hii kazi sijui kazi gani, kazi gani wewe ndio inakusaidia wewe, sio wao. Huyu anayeona kazi gani, ana kazi, ana biashara, ataidharau kazi yako kwa sababu yeye anacho cha kwake, wewe huna kitu. Anza na hiyo iliyopo ikuokoe. So that is my take. Hiyo ndo kazi yangu kila siku, kuhamasisha bila kuchoka, kwa sababu it is my responsibility kuhakikisha kwamba na wagaidi wanawake kila siku kila siku waweze kujenga na kusimamisha maisha yao, wawe huru. Uhuru wa kweli wa mwanamke lazima aweze kutafuta kipato chake, uchumi wake. So guys, karibuni sana. Kazi ziko kama zote, yaani kazi tunazo kama zote, unajua kama zote. Wanakuja hapa wasichana wanawake kutoka mikoa yote ya Tanzania, kwa sababu lazima ufike kituoni kwetu. Kuna program za kufanya, tuna training za kufanya, tuna contract za kuelekezana tofauti ya ufanyaji kazi kienyeji yenyeji kiholelaholela na kufanya hii kazi kiweledi professional, kwa sababu sasa unaenda kutoa huduma, yaani unaenda kufanya biashara, unahudumia ulipwe. Kwa hiyo hatuendi kwenda tena kujifanyia ili mradi kama mambo ya kizamani. Dada unaagizwa kijijini, unakuja pa umefika, yani hujui kazi zinafanyika vipi, au unafanya lakini hakuna discipline, hakuna nidhamu, hakuna heshima, hakuna mipaka, hakuna nini hivyo. Kwa hiyo unapokuja hapa tunaelekezana, tunafundishana kwamba sasa unaenda kazini, this is a business, usiende kuleta masiara, usiende kuleta utani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima ufike kituoni kwetu. Kwa hiyo unatoka mikoa yote ule ya Tanzania, wengi wanatoka kam, utafika Dar es Salaam, utafika kituo chetu cha Dada Center kituo Tegeta Nyuki, utahudumiwa vizuri kabisa, na utaenda kazini na utaanza kwenda kujenga maisha yako ya kiuchumi, ya kiujasiriamali, ya kujitegemea kiuchumi na kuwa huru, ule uhuru wa kweli ambao nauzungumzia kila siku. Kwa hiyo karibuni sana.